Ni jambo la kusikitisha ya kwamba wakati hii wakati ambao kwa sababu tumepata ugatuzi na watu wetu wanafaa kufikiria vile tuharakishe maendeleo, jamii yetu inazozana. Hivi majuzi tulipotesha ama poteza kwanza mtu mmoja kule Ambalo, keshowe watu wawili, alafu baadaye watu wengine wengi katikati ya Badanarero na Moyale. Mifugo mingi ikaibiwa. Vile vile kule Marsabit watoto wanne bila hatia waliuawa. Hii ni kazi ya wale ambao wanataka kuvurugu amani baina ya jamii. Leo hii tuko pamoja kama watu wa Marsabit, viongozi wa Marsabit na viongozi wa Wajir kulani vitindo ama kazi ya shetani hawa wale ambao wamekata maisha ya watu ambao hawana hatia. Tunataka kusema poleni kwa wale walifiwa, lakini kama viongozi tunasisitisha ya kwamba tutaendelea kufanya kazi kwa karibu pamoja, na kwa lazima, lazima tutafute nani walisababisha maneno haya, na jamii hii ama jamii hiyo yote ambao wanahusika lazima wadumishe amani. Boda ya Wajir na Marsabit tumekaa kwa amani kwa muda mwingi, na hatuwezi kubali watu ambao wanaleta vurugu, wanaleta uhasama baina ya jamii wasiokuwa na shida yoyote. Kwa hivyo leo tunawatangazia ya kwamba kama viongozi tutashirikiana kwa karibu na tutawasiliana na watu wetu. Tayari tumeongea na kila kona ya kaunti, wenzetu wameongea na watu wao kule Wajir. Tutaweka mkutano ya amani Jumamosi, sote tutaelekea kule, na kama viongozi wa Marsabit tutarudia ya jamii ile ingine hapo Marsabit naye baadaye, ili tuhakikishe watu wetu wanakaa kwa amani. Tunawasihi watu wetu wote wakiwa na habari yoyote lazima wapeleke kwa walinda amani, yani security committees, ili tuhakikishe ya kwamba wale wanaleta vurugu serikali wachukue ama ichukue hatua ya kisheria, ndio watu wetu wakae na amani.
Madhumuni yetu leo ni kueleza Wakenya wote mahali popote wako ya kwamba sisi tukiwa viongozi wale wamechaguliwa pamoja na viongozi wengine wote kutoka jamii ya Wasomali na Borana kutoka kaunti ya Wajir na Marsabit, tumekubaliana na kusema ya kwamba yale visa ya mauaji ambayo zilitokea juzi kati ya Marsabit na Wajir, kati ya watu yetu wafugaji, ambapo watu wengi wameuawa na mifugo mingi yakaibwa. Tungependa kulaani vikali visa Kama hizo ambazo watu wetu hasa wafugaji mara kwa mara badala ya kuongea mambo ya development, wao ni kazi yao ni kuiba na kuuana. Hii imepitwa na wakati, na tungehimiza hawa wasimamishe hiyo vita mara moja na wahakikishe ya kwamba wakae kwa amani. Kwa muda mrefu watu wetu walikuwa wakikaa kwa amani, lakini mara kwa mara hiyo visa kama hiyo inatokea. Vile vile ningependa watu ya security kutoka Wajir na Marsabit wahakikishe ya kwamba kuna utulivu katika sehemu hii.
Yangu pia itakuwa fupi sana. Kwanza kabisa tumehuzunika kabisa na ile mauaji, uporaji ya mali ambayo imefanyika kati ya wafugaji kutoka hizi kaunti mbili. Ningependa nilani kabisa wale wanahusika ama wale wamepanga jambo hiyo, kwa sababu sio kitu ambayo tunafurahia, na sisi kama viongozi hatutakubali kamwe, na nataka wasikie wale wako wote, wale ambayo wanachochea hii jamii mbili ama hii wafugaji kutoka kaunti mbili wapigane. Hapana, hatutakubali. Karne ya kuchochea watu, karne ya vita, karne ya kupora mali imeisha. Kenya mpya ambayo tuko nayo sasa ni Kenya mpya ambayo kila mtu anatafuta kufaidi kwa matunda ya devolution, matunda ya uhuru, matunda ya maendeleo. Lakini hizi vitu ambaye kila siku tunarudi nyuma, tunapigana kwa vitu ambaye haina maana. Na wasihi wa ndugu zetu popote wako, na najua siku hizi hata kila mtu anasikia Kiswahili, mkome kupigana kwa sababu haisaidii mtu yote, inaangamiza maisha yenu, wamaskini wanapoteza maisha, mnarudisha maendeleo nyuma. Kwa hivyo sisi tukiwa viongozi, mjue wale wamechochea, wale wanahusika kwa hizi vitendo ambaye tunalaani kabisa, muda yenu inayoma, mnajulikana. Serikali ya Kenya iko, serikali ya counties wako, sisi viongozi tunawafata. Hakuna haja ya kugonganisha wamaskini. Kwa hivyo ningependa nitume rambirambi kwa wale walipoteza maisha yao kutoka familia, kutoka wale wafugaji ya kutoka kaunti mbili, tunahuzunika. Pia ningependa niulize security agencies, kwa sababu kuna serikali, wale wamechochea wanajulikana, wale wanachochea hawajatoka kutoka mbinguni, wako wanaishi kwa watu, na serikali ya Kenya iko na the best intelligence network. Kabla hiyo mkutano yetu, tunawasihi, na najua wazee wako kwa ground, wahusika hawa ni sharti wanaswe, ili wananchi ambayo ni wengi wajifunie na uhuru na amani, kwa sababu amani ndio nguzo ya maendeleo. Nina hakika viongozi wale wako hapa, ile shida saa hizi tumeona ni shida ambayo hata sasa sisi inatushangaza kabisa, kwa sababu saa hizi kuna malisho, kuna maji, kuna kila kitu. Kwa hivyo tunashangaa kwa nini hii kitu inatokea kwa wakati huu. Kwa hivyo wale ambayo wanachochea, mjue mko peke yenu na hamta succeed. Put this on record. Wale wanataka hizi jamii mbili wapigane ama kaunti hizi mbili wapigane, hapana, hamtafaulu, kwa sababu tutawasema ni fulani, tutasema usiku na mchana, ili serikali ya Kenya na dunia zima ijue ni wewe na hiyo shida ni wewe peke yako. Ya mwisho kabisa, shida inatokea, ningependa niwaulize wale watu ya huko, wale wamefariki wamefariki, wale wengi ambaye wamebaki ndio muhimu sana, na maisha sharti yaendelee. Ningependa niwaulize wakome kabisa. Ule mtu amepoteza ndugu yake, tunaombea aende mahali pema peponi, lakini ile maisha ya nyuma ndio muhimu sana. Kwa hivyo tafadhali, wale wazee ambaye wako kwa ground, wale wafugaji ambaye wako kwa ground wanatusikia saa hizi, tunawauliza msifanywe kupigana Na tafadhali muendelee kuishi kama wadugu, kwa sababu maisha ni sharti yaendelee.